Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
CHADEMA yawavua nyadhifa zote za uongozi Kubenea na Komu. Baada ya kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuwahoji wabunge wake wa Moshi Vijijini Antony Komu na Saed Kubenea wa Ubungo kuhusu kuvuja kwa sauti wakipanga njama za kumwondoa meya wa Ubungo Jacob Boniphace, CHADEMA wameazimia kuwavua nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu katibu mkuu bara John Mnyika amesema kuwa kamati kuu ya chama iliwaita wabunge hawa kuja kujieleza juu ya tuhuma za utovu huo wa nidhamu, na walifika kujieleza na walikiri kwamba ni sauti zao. Mnyika alisema kamati kuu imewakuta na hatia, imefanya maamuzi ya adhabu juu yao. Mosi, imefika uamuzi ni kuwapa onyo. Pili, imewataka waandike barua ya kuomba radhi kwa chama. Na tatu, kamati kuu itafikia uamuzi wa kuwaweka kwenye uangalizi kwa miezi 12. Na nne, ikafikia uamuzi wa kuwavua nafasi zao zote za uongozi ndani ya chama na kubaki na ubunge, alisema. Pia wabunge hao Antony Komu na Saed Kubenea ambao pia wamehudhuria mkutano huo wametakiwa kujitokeza mbele ya umati wa umma na kuomba radhi. Yafuatayo ni makosa ya Kubenea na Komu. Kwa mujibu wa mmoja wa kada maarufu wa chama hicho ambaye amekuwa akitumika kukitetea chama kupitia mitandao ya kijamii, Yeriko Nyerere ameandika tuhuma tano ambazo zimekuwa zikiwakabili wabunge hao wawili. Kupitia mitandao yake ya kijamii, kada huyo ameandika kuwa tuhuma ya kwanza inayowakabili wabunge hao ni miezi 6 tangu apotee Ben Saanane, huku wanachama na Watanzania nchi nzima wakiwa wenye hekaheka za kumtafuta Ben na huku wakishinikiza serikali iharakishe kumtafuta Mtanzania mwenzetu. Saed Kubenea akishirikiana na Antony Komu aliyejitambulisha katika taarifa ya gazeti kama mjumbe wa kamati kuu, waliandika kuwa Ben hajatekwa, yuko vijiweni kajificha tu, Mbowe anajua alipo. Tuhuma nyingine ni baada ya Lissu kupigwa risasi na kukimbizwa Nairobi, huku chama cha umma ukiendelea na harambee ya kuchangisha matibabu ya Lissu, Saed Kubenea na Antony Komu hawakushirikiana na watesi wetu. Walianzisha kampeni ya kumchochea Lissu na kutengeneza mgogoro kati ya chama na Lissu mpaka Lissu alipowashushua wakaingia mitini kabisa. Hili tu lilitosha Antony Komu na Saed Kubenea kufukuzwa katika chama hiki. Namnukuu, alisema hivi: Antony Komu na Saed Kubenea wakijua wazi ni kosa kwa mujibu wa katiba ya chama, wameanzisha ziara ya kuzunguka mkoani kutengeneza mtandao wa kuasi chama huku wakisambaza habari za kumchafua kiongozi aliyopo madarakani kikatiba. Huku wakijua ni mwiko kikanuni na kimaadili ya chama. Kubenea na Komu walipoitwa mbele ya mamlaka za kinidhamu za chama na kuonywa katika hali ya kustaajabisha na kuonyesha wanatafuta kufukuzwa kwa nguvu, wakavujisha barua zao za kujieleza walizoandikiwa na chama kama hatua za kinidhamu, huku tayari wakiwa wameshaandikiwa barua za maonyo kama nilivyoeleza hapo juu. Kubenea na Komu hawakujali wala kusikia, wakanaswa na teknolojia ya mzungu, hapa namaanisha sauti zao za nyanja za kubambikia kesi viongozi wenzake na kupanga kuwapoteza baadhi ya wajumbe. Hapa namzungumzia Boniface Jacob, ikiwemo kumtengenezea kesi ya utakatishaji fedha mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe. Alimalizia kada huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.